Haya, sehemu ya nne, mistari ya kujitabiria mema. Mstari wa kwanza katika kitabu cha Mithali mlango wa 12 mstari wa 24, mkono wa mwenye bidii utawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Mstari wa pili katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 11, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Mstari wa 3 katika kitabu cha Amosi mlango wa 3 mstari wa 7, hakika Bwana Mungu atafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Mlango wa 4 katika kitabu cha Mithali mlango wa 23 na mstari wa 7, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Mstari wa 5 katika kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 31, nasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Toka hapo twende katika mstari wa 6 katika kitabu cha Zaburi 121 mstari wa kwanza na wa pili. Mstari wa kwanza inasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Mstari wa pili, msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Mstari wa 7 katika kitabu cha Zaburi 121 mstari wa 4, hata sinzia wala atalala usingizi yeye aliye mlinzi wa Israeli. Mstari wa 8 katika kitabu cha Mithali mlango wa 8 na mstari wa 17, napenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Mstari wa 9 katika kitabu cha Wafilipi mlango wa 3 mstari wa 20, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Mstari wa 10 katika kitabu cha Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa 18, nalikuwa nimekufa na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Mstari wa 11 katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 9 mstari wa 11, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba sio wenye mbio washindao katika michezo. Tunaendelea, lakini wakati na bahati huwapata wote. Mstari wa 12 katika kitabu cha Mithali mlango wa 24 na mstari wa 16, kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena, bali wasio haki hukwazwa na mabaya. Mstari wa 13 katika kitabu cha Zaburi mlango wa 27 na mstari wa 3, jeshi lijapo jipanga kupigana nami, moyo wangu utaongopa, vita vijapo nitokea, hata hapo nitatumaini. Mstari wa 14 katika kitabu cha Wagalatia mlango wa 3 mstari wa kwanza na wa 3. Tuanze wa kwanza mstari: enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga ninyi, ambao Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu? Mstari wa 3, mlianza kwa roho, mnataka kukamilisha kwa mwili. Mstari wa 15 ambao ni wa mwisho katika kitabu cha Mithali mlango wa 14 na mstari wa 12, iko njia ionekanao kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.